Laissez-nous la plaque. Laissez-nous l'espace, laissez-nous l'espace, laissez-nous l'espace. L'espace pour prendre la photo.
Médecin, c'est vous qui allez conduire maman pendant la visite.
Tunawaletea Mama Olive Kabila. Jambo. Jambo wazazi. Mbona mnaregea regea? Hamuyakula?
Unamjua?
Eh?
Unamjua?
Magonjwa.
Eh?
Unagonjwa?
Eh, yeye ndio nani?
Eh? Ndio. Lazima. Hata kalipia siku gani?
Kakawi.
Kaisha kawie. Sasa kanakufa nini? Wewe njoko mgonjwa ubia yako njoka kako na shida.
Niko na césarienne.
Nya ndio maisha faa basi masiku ngapi?
Niko na une semaine et demie.
Ah, basi vitaisha. Ni pole pole, Mungu atasaidia pole pole.
Ndiyo madame. Asante sana.
Eh.
Nafurahi kwa hii visite ya mzuri sana nafanya huku kwenu.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
D'accord.
Jina yake nani?
Huyu ndo ni garçon Zigashane tena Michel.
Nikamu. Enchanté Michel anajilalia yake. Eh. Sawa. Ah. Okay. Utafika, utarudia kunyumba. Ndio. Jua nini ulikuwa unaogopa? Unaogopa? Eh. Ndio. Huyu ni wangapi? Oho. Wewe peke unaisha sema yo kumuzi ina omwana kwa mnauliza wapapa hapa za sie wanamke juu ya kujifunza gisi gani ya kufanya. Kila mwaka ni masikini pia. Si vile? Eh. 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 Ils peuvent commencer. Oui.
Sasa inaonekana mama aliwaletea mavikwembe.
Eh.
Unasikia?
Jambo kule.
Mama yetu alituletea mavikwembe, ndio hii ilikuwa hapa.
Uko bien? Ndio.
Tia baraka kubwa sana dolari. Na hii mama yetu, mama, ubakie mama, uishi milele na milele. Asante sana mama yangu, hatujua tuseme nini sheba mama ba vulnerable na hatuna kitu. Barikiwe sana mama yetu.
Kikombe hapo uko wapi?
Nanga kutanda.
Asante mama. Mama yetu. Merci baba.
Eho.
Ah, okay.
Wewe ulishakuya.
Naona mabikwembe aliwaletea ni masipere hizo, nishasema hapa.
Ndio.
Ni masipere zile.
Ni fie. Wakiana. Ndio. Pole basi. Oho. Bon, pole. Kazi njema. Mungu awapitie mbele.
Ndio mama.
Sawa.
Asante sana.
Sawa. Awafungule.
Ndio merci.
Na yeye anataka sema. Bwana. Mbona nyie ndio mnataka? Ndio. Sawa basi, eh? Félicitations.
Amen, amen, amen. Jambo mama.
Habari, habari.
Mzuri sana mama.
Ndio, eh.
Mungu akubariki.
Asante.
Ubarikiwe.
Na nyie Mungu awabariki pia.
Ndio mama.
Haiko zilizopendwa zile. Ni masipere zile.
Wenzetu nao wanarate.
Ile nauzaga masaa 50 dollars.
Bo, basi Mungu awasaidie.
Ndio.
Msikawie sana.
Ndio.
Eske mnamjua?
Mnataka nikimbia?
Hamjue.
Huku wanajua tu Maria Ange.
Nani mwanamjua mwenyewe?
Si munanijua mie Marie Ange Mushobekwa. Huyu ni mama yetu Olive Lembe Kabila.
Aho, asante sana. Ndio. Asante kabisa.
Munajua njo bibi ya President Joseph Kabila.
Amen. Wadisha wenene nyama.
Sawa.
Akugishe laro nyama ushulirwe.
Merci.
Eh, nechi.
Okay. Sawa.
Ase Mungu akupe nguvu.
Tunashukuru mama yetu.
Sawa. Bon, mubakie bien basi.
Ndio, merci.
Mungu akubariki kabisa.
Ndio.
Unasema ni juu ya hii msaada.
Mungu amubariki kwa kuwa
Mungu ambariki.
Muoneshe furaha, muoneshe furaha.
Mungu amubariki, amutie nguvu na muongezee, aendelee na kutubariki na aendelee na kutukumbuka.
Amina, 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 amina.
Ndio.
Sema nini?
Sasa useme.
Niseme Mungu ambariki, ambariki, amwongezee baraka na amani na salama na ushindi.
Ndio, amtie nguvu.
Marie Ange Mushobekwa, si munanijua. Mimi nabaletea mama yetu Olive Lembe Kabila. Munamfamia njo bibi ya President Joseph Kabila. Anakuya kuwasalimia na kuwapatia nguvu vile mko magonjwa.
Amen bwana. Sawa, merci eh. Okay, mbakie na Yesu. Abasaidie mujifunue bien. Okay, na karibu kubale bote wenyewe banataka kukia duniani. Wachunge bien. Okay, sawa.
D'autres hôpitaux qu'on a construits.
Surtout avec la politique de rapprochement, de plus en plus, on a dit qu'il a donné naissance à 4 qui doit diminuer. Mais à beaucoup de spécialistes ici, parce que ceux qui étaient là étaient partis.
Sont déjà partis.
Oui, des cas avec tout ce qu'il y a comme accident de circulation, d'avoir aussi un pédiatre qui a...
Seigneur, oui, exauce nos prières, puisque les souhaits seraient d'améliorer la situation.
Oui.
Oui.
Pour pouvoir améliorer la situation. On croise vraiment les doigts. ONG. Et en même temps, Maman Olive, c'est difficile de... La kazi, puisque oui, ceux du domaine et chacun na devoir yake anapasha kuiaccomplir comme il se doit.
C'est ça.
Hein, bon, pour moi, vu que ce n'est pas un devoir, mais c'est pas. C'est faux mulac, c'est ça, non?
Oui.
Alors je n'ai pas oublié. Nous sommes les octobre.
Mwajobugo. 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 Maingia tuwatie wapi? Tuwatie wapi? Okay, bakia pale. Ubakie pale. Chihonzi. Sifa Kisangani. Bebe Chibalonza.
Aishe mwana mtu akaitale bale tafuta mwaye bale bataweza bakui ndio ende kabalete
Na Bintu Mwabahati. Na Bintu Mwabahati. Pediatri tafuta. Nyaweza. Nani ndio Nyaweza? Aminata. Eliza. Mwanya Muroa. Lea. Toro Mwamulashe. Lea Mwama Kumaini. Mwashangwe. Iko wapi? Muhindo Mwanya Muganda. Mwakamaka. Mwakatabesha. Florida. Nilikuwa niliita furaha. Niliita furaha huko na
endelea rapidement.
Baraka. Shiriji wana seke. Kabanangindi. Kabanangindi ko wapi? Chance. Mwaka sisi. Pascal Chiralira. Silve kwa presse kwa kukuya.
Sasa nye hapa kwa benye
Wewe ndio furaha.
nani akusikia jina yake?
Furaha mwa midemo. Wewe.
Ona aishe beko bamingi.
Mama Olive uko kutope leo.
Oliva, Mungu akubariki mama. Yes.
Mama Olive ndio yuko kutope.
Mimi natoka humu miezi 3.
Tutakuvote. Tutavote Mama Olive.
Atuka baba, Mungu akubariki. Nakuongezee. Mungu akubariki, nakuongezee. Miezi 3 niko humu.
Mama Olive unafanya bien. Unataka tutosha humu.
Miezi 3 mama, miezi 3. Miezi 3.
Shimama pale, sema mimi nafanya miezi 3.
Mimi nafanya miezi 3 niko hospitali. Balifanya operation mama. Yes we.
Sasa unafurahi.
Mimi nafurahi mama. Awaongezee, awaongezee sana tena sana tena sana.
Tunafurahi sana. Operation miezi 3 na mimi.
Pole.
Unasema nini njoo mama? Unasema nini njoo mama? Mimi nasema merci, abarikiwe kabisa. Tutamvote. Tutafuata Mama Olive. Pia na
Kama Mama Olive, Mungu akubariki na kuongezee.
Sema hapa juu ya Mama Olive Lembe.
Eh,
Sema hapa juu ya Mama Olive Lembe. Mama Olive Lembe anakufanyia nini?
Mungu amubariki.
Sema kwanza juu ya Mama Olive Lembe anakufanyia nini?
Limite hii,
Hospitali.
Alifanya mazuri, Mungu ambariki, Mungu ambariki, Mungu ambariki.
limite hii.
Amen, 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 amen.
Mama,
Ulifanya siku ngapi kwa hospitali?
Papa?
Ulifanya miezi ngapi hospitali?
Ine.
Sema kwa kamera.
Miezi 4.
Sema mimi nilifanya miezi 4.
Useme hivi, mie Mama Olive nilifanya miezi 4.
Mama Olive nilifanya miezi 4 hospitali na Mungu ananitosha. Mungu akubariki mama. Amena.
Hakuna kienda kunyumba, mimi nakuyaka kukansa
Yo seme Mama Olive Lembe uko na miezi ngapi hospitali? Uko na miezi ngapi hospitali? Mama Olive Lembe anakufanyia nini? Msaada ya kufanya nini?
Tunyamaze tusikie kwanza sauti Mama Olive Lembe atatuambia nini. Tusikie Mama MD atatuambia nini.
Tuache fujo, tuache fujo, silence, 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 silence.
Jambo tena. Ndio, asante sana. Tunafurahi sana kumpokea mama yetu kwa hiyo hospitali yetu ya FOMULAC-KATANA.
Pesa nini?
Eske uko banamuyua?
Hatumuyue mubote.
Hamjue?
Hatumuyue.
Huyu ndio wanaitaka yeye njo Mama Olive Lembe, bibi ya President Joseph Kabila. Sasa alipita hapa kuwasalimia,
Silence, silence, silence.
akasikia kilio yenu, na kwa leo alifanya kitu kizuri sana, alibalipia hospitali.
Silence, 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 s'il vous plaît.
Njo kusema siku ya kwanza nyi wote kila mtu atakuja pale akamate billet de sortie yake aende kuangalia watoto.
Combien de mois?
Bonjo vile na iko asema anabalaga anatafuta rudia. Asante sana. Vraiment, c'est un sentiment de joie. Nous sommes très heureux.
Maman Olive Lembe, soyez les bienvenus avec Maman Marie-Ange. Maman Marie-Ange, soyez les bienvenus ici.
Pardon, pardon, John, Jonico, pardon. Jonico.
Mais elle a
Maman, pardon.
mais mkwenda tulikamata hii video tunaonyesha tena hivi
Pardon, pardon, Jonico. Jonico, pardon, Jonico.
Unapenda hospitali ya Fomulac Marie-Ange. Na Mama Olive Lembe. Soyez les bienvenus vraiment à Fomulac-Katana, maman.
Oui, votre sentiment, docteur?
Oui, c'est vraiment un sentiment de joie et nous sommes très heureux de la visite de notre maman ici à l'hôpital FOMULAC-KATANA. Et c'est vrai, il vient de faire un grand... Il vient de nous aider à faire payer, à payer pour les malades qui avaient beaucoup de difficultés à payer les frais, les soins médicaux.
Et ces malades-là, ils sont restés combien de temps au minimum?
Pardon.
Les malades sont restés combien de temps à l'hôpital?
Il y a des malades qui ont déjà fait 3 mois, il y a ceux-là qui ont accouché, les enfants grandissent, commencent déjà à marcher à 4 pas au niveau de l'hôpital. Et pour cela, il vient de faire un geste vraiment très louable pour l'hôpital FOMULAC-KATANA. Et avec toutes les promesses qu'elle nous a faites pour la réhabilitation de l'hôpital, ainsi de suite. En tout cas, nous disons merci beaucoup à notre mère. Merci.
Et le nom, comment et quelle fonction vous avez au sein de l'hôpital?
Moi, je suis docteur Bahati Magaji, je suis le médecin directeur de l'hôpital FOMULAC-KATANA.
On a fini là. Oh, pourquoi tu es venu là? Ah.
Monsieur le curé.
Alijicamoufler. Alijicamoufler. Karibu sana. Ndio. Asante.
Bonjour, monsieur l'abbé. Ça va? Bonjour.
Ça va?
Bonjour. C'est le père curé de la paroisse de la paroisse de Mwanda, l'abbé Donald.
Oui. Manda. Oui.
Voilà. Comme je vous avais promis, maman est catholique. Je lui ai parlé de vous. Si vous permettez qu'on aille dans la salle comme ça, il libère les mamans. Après, on vient chez vous. On peut aller dans la salle paroissiale. Merci.
Sawa.
Majambere geno mwiru
Olive walikupendea nini mama?
Koko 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 koko. Koko mwenene. Ale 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 alelu. Koko wene uru wakatamala iteroshi.
Jambo sana. Jambo. Jambo sana. Tutasema Kiswahili juu mama yetu mwenye tunapokea hapa ajue mashi, ajue mashi, haiko mushi, lakini alipenda kuya kutusalimia hapa Katana. Munamfamia mgeni wetu? Mgeni wetu nilibambiaka tabaletea mgeni wa kabambi. Nyie bamama balimaji, munapenda mashamba, munapenda kufuga. Niliwaambia ndabaletea mama mwenye anayua kulima na anayua kufuga. Mimi nabaomba mumupokee mgeni wetu Mama Olive Lembe Kabila, yeye ndio bibi ya President Kabila. Mama, tusimame. Asante. Tunataka kumwambia mama yetu Olive Lembe Kabila. Mimi namwambia kama mlianza kumchunga tangu asubuhi. Na nilikuwa mimi namwambia kama bamama Bairambi Katana wanamupendaka sana.
Sana, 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 sana. Sana tena.
Na yeye alisema atakuya kuwaonesha kama anawapenda.
Asante sana.
Wamama wa baba, jambo. Jambo, jambo, jambo.
Jambo sana.
Tunasikia furaha kubwa sana ku moyo wetu Tunaona jinsi mnatupokea kwa furaha, inamaanisha ya kwamba upendo iko hai.
Asante sana.
Wamama, nadhani mimi namshukuru tu kwanza Mwenyezi Mungu, muumba wa vyote, mwenye vyote hapa chini ya jua duniani, mwenyewe maisha, mwenye pumzi ya uzima. Tunamshukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu
Amen.
kwa ajili ametuwezesha kufika leo hapa, tukuje tukutane, tuonane, tusalimiane na tufurahi pamoja, kwa sababu labda tunapitaka Bukavu mara nyingi tulikuwa hatuyapata na jinsi ya kukia kubaangalia huko. Me kwa siku ya leo Mungu ametuwezesha tumeweza kufika na tunaonana. Ni furaha, iko furaha.
Furaha sana.
Wa baba wa mama, kama kuna kitu ilinisukuma zaidi kusema nijifaire violence kidogo kwa agenda ya kwangu nikuje tuonane, ni kwa sababu hii mwezi ni mwezi yetu sisi wa mama rurale.
Asante sana.
Mie binafsi niko mkulima sawa na nyie. Juu mimi najua ba mingi katikati yetu hapa tunafanya ndio kazi ya mashamba na mafugo. Si ni kweli? Sie balimaji ndio tuko na valeur mingi sana mwa hii dunia. Juu bila chakula hakuna maisha. Bila chakula hakuna education. Bila kila kitu inapitia njia ya chakula, kwa sababu chakula ndio inatujenga mwili, na mwili kisha pata nguvu ndio pale tunaweza kujua kufanya vingine vitu vyote. Kwa hiyo mimi nabafelicite sana, mimi nabaencourager na kubasoutenir mu hii kazi yetu ya kilimo, kwa sababu ni kazi yenyewe iko ya lazima sana. Peut-être nikasema nitaona mama moya kwa moya haitawezekana. Si vile? Juu tuko ba mingi. Kidole kimoja hakiwezi kusugua uso. Kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Me kupitia nadhani maorganisation fulani na kupitia ONG ya kwangu Ipolke, nadhani wengi wanaifahamu. Mnaifahamu? Amufahamu ONG Initiative Plus Olive Lembe Kabila? Basi kumbe mtaijua, kwa sababu hivi sina vya kuwapa wote pamoja. Ni kuwa nililomba kuba responsable ya Initiative Plus hapa Sud-Kivu, wenyewe wako na kabiro pale muvili ya Bukavu, wakuje waongezee kajembe kwa ile yenye muko nayo deja kwa ajili ya kumultiplier production na hivi tuweze kuendelesha kazi yetu ya kilimo. Mama Solange Lwashiga huyu hapa mimi namupresente, na Mama Brigitte ndio responsable numero 1 wa Ipolke hapa Sud-Kivu, na mutupatie confiance kwa sababu ndani ya kazi yenyewe tunatumika Hatupanaki promesse bila kuya kuiréaliser. Njo kwa maana nimewaonesha navo, kwa sababu saa yenyewe watakuya na ile mizigo, mukuwe mumewatambua ya kwamba tulienda na hatukusahau na hatukudanganya kwa ajili ya kufuatilisha hii promesse ya jembe yenyewe mimi nabaachia. Merci beaucoup Mama Solange, merci Mama Brigitte. Alafu kwa siku ya leo nadhani na niko na espoir ya kwamba mutaweza kujiorganiser mzuri ndani ya vikundi vyenu. Juu mimi najua kama sisi wamama walimaji tunakuaka na mastructure yetu wenyewe, tunajiorganiser mu coopérative kwa ajili ya kusikilizana bien, msibakie mnafia kale kakitu kidogo kenye ndaacha kafanta juu muweze kuendelesha hii furaha yenyewe Mungu ametupermettre leo kwa ajili ya kuweza kuonana na kushangilia pamoja na kuweza kuachia message ya encouragement, kuachia message ya soutien, kwa sababu shida yetu sisi binadamu haishaki mekwa, lakini ni ndani ya kazi zetu ndio tunayopata ufariji kwa jinsi ya kusomesha watoto, kubakulisha, kubatunzisha na juu ya mabesoin kadhalika. Haiko kweli? Sijui kama Mama Ange utanisaidia.
Furahi sana.
Sema.
Asante sana, tunafurahi kuona mama yetu alifika juu na tulikuwa tuyamuona kome alifanya mzuri kutufikia na shie saba tu ya Katana.
Kwetu Katana.
Asante na njoo yake ya kwanza natufikia.
Ndio.
Ndio.
Tunashukuru
Sema.
kuona dada Maria alitufikishia Olive Lembe. Kwa tunapenda na shi tumuone mecho kumecho, tulikuwa tuyapate ile bahati meleo na shi tunaipata. Asante sana.
Utasema.
Juu ya nini mnaimba? Juu ya nini mna furaha?
Pesa?
Mna furaha juu ya nini?
Shie. Juu ya Maria. Fika kwake.
Marie Olive ou Marie-Ange?
Wote wawili, Maria na Olive Lembe. Hatuwezi sema furaha tuko nayo sai. Hatuwezi weza sema furaha tuko nayo sai hapa.
Okay.
Tunasema hivi, Mama Olive
Ndio. Vraiment shie tunafushi basheni kwanza tunafurahi sana kuona Mama Olive alitukumbuka leo, ndio yake mara kwanza nafika Katana, make ni furaha sana na aendelee vile kufika huku, isikuwe ya mara kwanza wala mara mwisho. Na tunamtakia Mungu azidishe, azidishe mara mia, aendelee mbele na endelee nafanya maaction ya mzuri sana na ya mzuri, asisahau jeunesse parce que jeunesse ndio avenir ya kesho.
Munamtakia nini kwa Mungu?
Nashukuru sana.
Nateseka sana.
Mara kwanza na kwa kukatana, munasikia furaha au hapana?
Tunasikia furaha kuona Mama Olive anakwaka huku Katana. Ni mama mwenye kutupenda sana sana sana, nafanya kazi ya mzuri kutusaidia kwa hospitali kubagonjwa, anasaidia wamama kuwasaidia juu wasipate maisha ya nguvu. Basi tunamshukuru sana, Mungu amubariki, aendelee na roho ya upendo. Hatujue tumwambie nini juu tuko na furaha ya mingi kupitia yeye. Tunaomba msaada, aendelee kutusaidia masomo. Tunateseka sana, wazazi wanateseka kwa hospitali, wazazi wanateseka, kanisa inabomoka, hatupate msaada, maana tunateseka. Tuko na ulimaji. Asante.
Sawa.
Quelle année et comment ça s'est passé?
Le séisme s'est passé ici vers les années 2015.
Parlez un peu plus fort.
Je disais que le séisme s'est passé dans notre paroisse de Mwanda vers les années 2015. C'était vraiment horrible du point de vue des dégâts matériels parce que notre presbytère a été endommagé, de même que notre église paroissiale s'est écroulée. Voilà que jusqu'aujourd'hui, le relèvement n'est pas si facile qu'on puisse le penser.
Ok. Et aujourd'hui, vous avez reçu la visite des mamans Olive Lembe Kabila. Comment vous vous sentez par son passage ici dans votre paroisse où elle a reçu les femmes maraîchères?
Le passage de Maman Olive Lembe, c'est un soulagement pour nous, c'est un sentiment de gratitude parce que avec son passage, nous avons rendu grâce à Dieu parce qu'il nous soutient. Déjà, son passage montre combien de fois elle aime l'Église et le fait de passer cette journée avec les femmes dans notre paroisse montre combien de fois elle est du côté de ceux qui sont plus démunis. Et l'Église, en vrai dire, est du côté des gens pareils. C'est pourquoi c'est vraiment une grande contribution pour nous.
Et qu'est-ce que vous souhaitez par rapport à elle, par rapport à Maman Olive?
Nous souhaitons que ça ne soit pas d'abord la première et la dernière fois. Nous voudrions qu'elle puisse intensifier ce passage ici dans notre contrée et que son projet avec les mamans, surtout avec les agriculteurs, que ça puisse aller de l'avant, mais aussi qu'elle garde la même foi de l'Église catholique.
Merci. Votre nom et le nom de la paroisse?
Mon nom, c'est l'abbé Donald Zihindu Nati Bonera, curé de la paroisse de Mwanda Katana, dans l'archidiocèse de Bukavu. Merci beaucoup.
Te, balobi na filme kaka nini oyo.
Non, non, un à un d'abord. Allez, ouais, mwana, Non, non, un à un d'abord.
Kule basi huku.
Allez, ouais, mwana,
Mupatie kwa papa njia, patia papa njia, patia papa njia. Rudia hapa nyuma. Patia.
Next one.
Ona, oh. Kodo. Yesu akanga porte wana. Christian, wana.
Oh, cameraman, oza na zoom.
Angalia njia kule. Angalia njia kule.
Christian.
Fondation Mama Olive Lembe.
Mama.
Sasa mbona utazuia kamera? Brigitte, c'est par là qu'il faut aller. Non, hawezi pale.
Mama kwa Ndio, asante.
Karibu mama. Karibu kwetu. Merci. Elle, c'est ma nièce. Oui.
Asante, jolie fille, merci. Comment tu t'appelles?
C'est maman Mushobekwa.
Jambo. Mama, ndakupokea Walishasema
Oui. Karibu kwetu.
C'est mon frère
Frère aîné, Odon Mushobekwa. Oui. On fait une photo de famille avec maman. Oui, oui, maman.
Ah, direct.
Joli.
C'est joli comme ça.
Oui. Changer de photo. Pour nous, c'est joli.
Parfait.
Mama
Karibu, karibu, karibu.
Naye bako
Yende mgari yangu.
Mama taikala kutusai.
Pardon?
Ndio.
Tuliona sawa ndoto hata hivi tuko tunashangala.
Ndio.
Mungu asifiwe sana kabisa.
Mungu asifiwe. Balisha kukucrucifia encore. Merci beaucoup. Asante. Ça va?
Mais elle a tout ici. Elle a les fruits, et les médicaments aujourd'hui, c'est vache. Elle avait des pommes. Tout, même nos enfants connaissent. Les intérêts là où maman elle se vache, c'est tout Babuko Montagne. Et deux anciens gardes du corps de papa là-bas. Vous allez venir dire bonjour à maman. Ou bien nigeuze mgongo.
Vas-y. Oui, oui.
Tu as un téléphone.
C'est bon. Oui.
Madame Marie-Ange, vous venez de mener une action avec Madame Marie-Olive Lembe Kabila dans votre fief. Qu'est-ce que vous ressentez aujourd'hui après avoir accompli une mission, on peut dire, parce que c'est la première fois qu'elle vient ici?
En tout cas, je suis très émue. Je suis très honorée de recevoir Maman Olive Lembe Kabila ici chez moi à Katana en tant qu'élue de Kabare. Et c'est Katana, mon fief naturel. Nous avons visité l'hôpital qu'on appelle la Fomulac, qui a été la plus grande clinique du Grand Kivu. Nous avons été à la paroisse de Mwanda, où Maman Olive, vous avez vu, a été reçue par près de 2000 femmes, fait 2000 femmes agricultrices. Elle leur a lancé un message d'abord de paix. Vous savez qu'il y a quelques années, les Interahamwe faisaient la loi ici, mais Dieu merci, nous avons recouvré la paix. Maman Olive a encouragé ces femmes à poursuivre l'agriculture et l'élevage afin que notre pays puisse atteindre l'autosuffisance alimentaire. Donc nous la remercions de tout cœur au nom de la population de Katana et de ma mère qui la reçoit ici chez moi, chez mes parents. Nous disons merci.
Mais c'est aussi dans votre fief, fief électoral.
Mais bien sûr, c'est mon fief électoral et mon père est enterré ici à Katana. Paix à son âme. Merci.
Merci.
Très
Napenda mimi kuona mavitu hivi.
Kama uko na bougie tu bwana, ndio hiyo.
Ndani. Ni mbuzi, ng'ombe ya kuchoma.
Toi, Marie-Ange, moi je ne mange pas comme toi. Ulitia bougie la. Iko imeshuka njoo eh. Ah ah. Sinon je ne pourrais pas.
J'espère bien.
Uko na secateur, il faut un couteau. Miba. Ile iko na miba, il faut kisu.
Patie kisu.
Il faut kisu ndio ya mkia. Ile il faut kisu. Ça c'est des belles.
Photo na nino ya kitoko. Photo na couloir oyo. Lekaka pa boso, leka leka.
Hata ile maessence yenye tunafanyia bulongo tu.
Ndio.
Kwa kufanya kutisha, ukishafanya 2 3 ans unaacha sawa inane, kisha njoo unatia tena.
Ndio. Oh. Okay.
Utamaliza.
Hapa ndio tunaita auberge.
Mpaka mimi naogopa.
Usiogope. Tuko tunangoja kwanza mamuvuma ya baba wenzetu. Kisha tunakuambia kwa kifupi juu tunajua ulishatoka.
Kabisa. Karibu sana tena. Tunashukuru kumpokea mama hapa. Unajua ni mama yetu. Furahi kutembelea huko Katana. Na njoo na kupitia na pita aweze kumsalimia. Asante mama, asante tena kuja kwetu. Ndio.
Asante mama. Tunashukuru. Kongo iko ya mingi aux dimensions d'un continent. Mekwenda kuona una sacrifice wakati yako kuya kutuona mwaka kare coin. Hiyo kabisa inatuingia ndani ya moyo, tunashukuru sana. Tunashukuru Honorable Marie-Ange Mushobekwa. Kumbe mtoto anaigaga baba yake. Wageni wote wa maana walikuwa wanafika Katana, c'était à l'initiative de Prosper Mushobekwa Nyalukemba, son père, son fait père d'heureuse mémoire. Na tunaenda ona kumbi na bageni wanaanza fululiza hapa, parce njoo mgeni wa tatu anatuletea hapa. Tunahesabu yake. Anamwambia mgeni huyu est de renom national. Après kifo ya Prosper Mushobekwa, hakuna hata mtu mwa politicien yote mwenye alileta, même le gouverneur aongee na sie. Tunajua niveau yako, wakati anakuleta hapa manake anaiga baba yake. Ndio maana tunasemaga mumashi kurenga muzimu, en français veut dire le roi est mort, vive le roi. Merci beaucoup honorable kwa kuiga baba yako kumema. Tutakuwa fupi na watu tatu tunjo watasema après mie ni wa mtu mwingine na watatu tunamaliza. Juu tulikuwa tumejiconcerter. Maneno mingi ulishaimaliza puisque vyenye ulifanya Fomulac c'est toujours dans Katana et dans Kabare, même plus loin que ça. Vyenye ulisema Mwanda vilipana Mwanda, c'est toujours dans Katana, on ne peut plus y revenir. Mais tukapenda kusema kama hii moto ya hapa utatuachia ka souvenir kaloko. Avec impuissance ya biuma vya mzungu vya kule, tunaanza kuwa victime ya délestage. Mais avec teknolojia ya leo kunaanza kuwa maampulu fulani fulani zinajulikana. Mama, Utuachie autant que vous le pouvez mu makwenzi mwazi moya tukwe tuna kesha ko kulimanga na kupiganisha insécurité kama itawezekana, ile ingetufalia. Tulisema pia ku jeunesse hapa mko babiana bako humu, na najua plan statistique, wanawake njo wengi ku wanaume na wabijana njo wengi ku bazee. Babiana bako humu mais bako confronté ku problème mbili, problème ya chômage. Tuko tunajikaza sie bazazi, unasomesha watoto, unauzisha mashamba, unauzisha mashamba, unazimaliza watoto wanasoma. Sasa wanamaliza masomo bana kurejoindre tena mu chômage na hamuna tena shamba ya kulima juu mlishaziuzisha. Njo tukasema kuuwezo utaweza kutulombaga hata dossier sawa ngapi, utupatilie watu fulani makazi juu hawezi weza wote. Bengine wamejikaza, wamefanya ma initiative privée ya développement. Kama kwa wenye wanaweza kuwa nazo zenye haziko fictive, pisi yafaa tukua tunakwambia ukweli, utakapoziona uziunge mkono na kutulinda na wale bataxateur wanaanza kuwa ba mingi kushinda ba client. Tukasema juu ya moto tena, non seulement hii mapoteaux ya chuma uliona hapa na mafils torsadin ni œuvre ya papa Mushobekwa Nyalukemba d'heureuse mémoire, son père biologique, mais akaenda plus loin mwa hii territoire, akaenda na virava kutia kwa moto. C'est toujours dans le même territoire, sa circonscription électorale kwenye na banakupenda. Balituma nikwambie hivi, pale Mushweshwe kuendelea virava baletaga mamiti bo hazikuwa mapoteaux za chuma, bakaleta mamiti, zile miti zilishaanza kuanguka zitamaliza watu. Bakasema kama unaweza saidia na miti sawa ngapi, ile mamiti kaze tena kwa ngisi ile masinge sibamalize, watafurahi sana. Wakasema kitu ya pili, kule kule kuko groupement mbili hakutokaje kolera juu ya maji. Kwa captage ya maji inajulikana kule, kwa wenye walisemaga bataitengeneza mais il y a eu des imperfections mwa ile malignes. Kama ile conduite ya maji inakuwa corrigée pour que Lugendo na Ishungu bapate maji, hawatapata na kolera ngisi wako wanazipata. Et à présent kuko makazi mingi za kolera mkubwa, kama unaweza kupata hata kadawa kadogo kakubapatia na tandaki utabasaidia kumaji. Na kule kwa babiana, équipe ya Kabumbu iko kule banaita tuko tu. Ili affronter ma équipe za nguvu nikajien sortir, mais haina sponsor. Ikasema tukwambie bako bayatimo bakamate a charge, bakwe banacheza na mkabari na banakupatia manani za mzuri, manani za mzuri. En fin de compte, madame, nous sommes des Bashi. Vous n'êtes pas plus loin ya Bashi puisque tunajua uko jirani yetu na tunafurahi Buhavu na Bushi ni bajirani. Hauwezi tembelea Bashi na bakose cadeau balikupa. Tulifanya namna gani? Tuliraisonner, tukaona kama uko politique. Nous avons des renseignements. Vous voulez rentrer aux affaires et compter sur les gagnes petits. Excusez. Si tuko nasema hata ndoto tutamwambia ni mama yetu. Hata ndoto tutamwambia usituone mubaya. Que vous rentriez aux affaires ou pas, mais vous avez besoin de gagnes petits. Ba gagne petit bakasema hivi, woko mtu wa majambere, tutakupa nini? Tukaangalia mu territoire ya Kabare, kuko mtu mwa alitokaga huko akaenda investir Lubumbashi, et c'est une femme. Akajirendre célèbre vile mejirendre célèbre mu ma initiative. Akaweza kupostuler la fois passée kwa hii yenye ilikuwaga, akaréussir na ni mushi wa Kabare mu Lubumbashi kuwa député provincial et national. Tulimuuliza jana, mama yetu atakuwa Olive, est-ce que uko d'accord tukupatie vile vile Marie Ange anamsaidia huku kwabo na utamsaidia kule? Akakubali. Wakati alikubali, tunazungumza naye vyote, akakubali tumkupatie jina yake na numéro zake, utamcontacter. Haiko ndoto, atakufalia sana sana madame, na utafurahi sana unazungumza naye. Naye ni kijana mwanamke sawa weye, na iko très populaire kule Lubumbashi. Njoo ile na maadresse zake ziko pale, uangalie. Na mpaka hivi tunamaliza. Lakini ya mwisho iloko madame, tuko na njala physique saa hii. Na mtu aziona mamake wapata weye aende akunywe mai au akose Kenyatta achezea kumjua akose hadithi atasema kwenye wengine bako. Mimi namaliza.
Les deux autres personnes.
Karumba, wale wengine wawili.
Bah oui.
Ba oui, mutuelle de santé hata kifupi miniti 2.
Asante sana. Mimi ni Christophe Shama, responsable wa mutuelle de santé niveau ya zone de santé ya Katana. Mutuelle de santé ni association sans but lucratif kwenye watu wanajikotize $6 kusudi wapiganishe Batunziwe ni kugumu sana parce que kwa leo watu hawana makuta, umaskini iko mingi na watu wanagonjwa sana, na mtoto wa masomo mzazi anamfanyizia $2 kwa mwaka, ila kwa ukosefu ambayo tunao watu hawasudi waadere watoto wa masomo namna iwezekanavyo, wale ambao hawajiwezi.
Tutarudia mubye vilishasemeka, shukrani zetu zilishasikiliwa. Sasa shie tuko AMAEC, ni organisation ya ba jeune benye biko encadré na ba père Barnabite Bambobero. Bakishajua kama utapita, balitutuma tukuongeleshe kidogo kusudi ujue ile organisation. Magumu iko mingi na haitaisha leo, lakini ya sana yenye iko ni njala. Sa unauliza sasa, njala tufanye aje? Wakulomba waiki waiki haiko solution. Na shie sa tunapose problème, tukwe tunajua nini tunacontribue ku solution. Njo shie tulidécider ba jeune be tuna encadré, dont la plupart ni ba agriculteurs. Tuli organiser même ma coopérative agricole mu niveau ya ma village, na njo maana tuko hapa Katana. Organisation yenyewe iko provinciale, mais ma activité zenyewe zinajiétendre pour la plus grande partie Mukabare Nord mpaka Kalehe. Et là, nous avons 30 hectares de champs à exploiter. Au-delà ya ile exploitation ya ile mashamba, tuko na ufugo yenye haiko ku stade embryonnaire parce que tulisha déjà créer un centre pilote yenye ilishajengewa, lakini vya kutia ndani njo vingali binakosa parce que nguvu yote ilishia kwanza kwa ile ujenzi. Parce que la philosophie, c'est quoi? Ile centre pilote ikuwe lancé, tu produit davantage, tufikie sana ku production yenye ta permettre tufike mu ménage même ya ba famille iko plus pauvre zenye parfois zinasaulikaka, kusudi mule ndani tuende tunafaa système ya crédit rotatif naye afuge mule kwake, kusudi nyama yenye kwabo ingali luxe, nabo baone ke ni alimentation normale. Ainsi muungano ya wote yende nafanya initiative locale résoudre étant soit peu na leta nayo iko nende na inaongeza. Njo tukasema vya kusema ni vya mingi, hatuna wakati, tukaprépare un dossier yenye na reprendre dossier administratif ya organisation pour dire que ina existe légalement na muko ma prétention zetu ye tunezilomba de façon pratique, c'est que we sawa mama mwe tunajua qualité zako zote za mtu mwanapenda watu, notamment au point que ku Sud-Kivu tulisha kuqualifier mama wa roho parce que mumoyo njo upendo yote nakuwaka. Tukasema tukwambie utuaccompagner, hatuta détailler comment, utajua we peke. Ya pili inatusumbua pour que tuendelee exploitation ya shamba zetu, tuko tunalobana, tunakamata matransport en commun zenye zinatuchelewesha, marendez-vous zingine tunamanquer, or tuko tunakimbia mu période ya mvula. Tukasema expressément inatusumbua zaidi par rapport na moyen yetu, ka tungepata jeep ya terrain itezi tupermettre tufe kazi, na wakati utatulomba rapport mwingine circonstance, tukwe na bitu yeko pratique ya kukuprésenter na tukuoneshe de façon pratique solution gani na shi tuliapporter ku domaine ya sécurité alimentaire. Njo maana kwa ruhusa yako nilipenda ni remettre dossier avec espoir que utaiexploiter na majibu tunaichunga kwa hamu.
Mpigie mikono.
Yaka na besoin interview. Bon.
Nasema nini juu ya Mama Olive hapo?
Tunafurahi sana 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 sana. Juu depuis President Joseph Kabila alienda kukiti hakwenda Katana. Tunafurahi leo juu kuona Mama Olive anaenda Katana na shie anatukumbuka. Tunamupenda sana sana sana, na tunaomba miaka 5 ipite akuye tena kukiti, tutamchagula. Sheba mama bakatana tunamupendaka sana, tunamuitaka kaka wa bien, ndio jina yake tunamutaka Katana Joseph kaka wa bien. Papa, biso tosepeli mpona Mama Olive Lembe. Mama Olive Lembe akomi na Katana. Tosepeli mingi Mama Olive aza mama ya basi nyonso. Otala ndenge bamama nyonso bayambi ye. Tobanzi après 5 Papa Joseph Kabila akozonga na kiti po tosi tozwi souffrance ya bana, bana bazotanga te, bana bazotanga te. Tosepeli Papa Joseph, Nzambe asunga ye.
Olobi nini? Unasema nini juu ya Mama Olive?
Mama Olive ni mama wetu wa maisha yote, milele na milele, aishi. Tunashukuru anatukuta hapa Katana kwetu. Marie Ange Mushobekwa alifanya mzuri kutuletea Mama Olive Lembe Kabila. Njo ya kwanza iko Bienheureuse.
Wanakosa mpaka na mateni. Mama wote hawavale. Wanakosa mpaka na mateni. Mama Olive, utupe mateni. Tupatie mateni.
Zonga sima ko.
Tupatie mateni. Mama Olive utuone. Tunasema kama kondoo. Tunakosa hata na mateni. Tunakosa sasa mfanane. Tunapenda sasa tufanane. Tunakosa mpaka na mateni. Wewe mwingine. Ingine yote ni yako. Kongo yote ni yako. Tuambie sasa mataifa. Mama Olive, Mama Olive, tuombee na mateni. Tukienda baba, wanamke wote wanasema tunakosa sasa na mateni.
Mama, Monisa furaha yako. Unasema nini juu ya Mama Olive?
Munasikia?
Eh, loba na eko.
Baba, sie wa mama wa Katana tunafurahi jinsi mama anatufikia hapa, lakini kwa kuona tungali na mungoya sawa makondoo, hatuna hata mateni, tunamwambia fikisha sauti yetu kwenye baba iko amani kwanza, amani kwa wamama, na ya pili atutafutie mateni, si wamama wa Katana.
No. Tani abibe. Tani abibe.
Tunashukuru sana namuna mama anafika hapa Katana, anafanya maevre, anapatia walimaji majembe, anabapa mbegu.
Anaenda kwa hospitali ya Katana, anawapatia madawa, wagonjwa wanafurahi. Na hapa iko hapa Katana sasa kwa honorable anampokea bien, na Mungu abarikie mama yetu, iko mama social, aendelee vile. Laki njo wanachotaka na itaisha, aendelee vile na Mungu akuwa anambarikia miaka na milele.
Ah, papa, oh.
Enyanya Kavumu enyu enyanya Kavumu enyanya Mama Olive Lembe enyanya Mama Olive Joseph Kabila enyanya Joseph Kabila enyanya Joseph Kabila enyanya. Tunawaomba mwache unafika hapa kwetu Kabare, plus particulièrement hapa kwetu Kavumu. Tunaseme kadogo. Remerciement yetu ni juu ya nini? Leo ulikiaona kitofu ya Kabare. Unaona hapa bitofu yabo iko FOMULAC-KATANA. Wote walizaliwa Katana na vitofu vikabakia kule. Ulikuwa kuparoisse ya Mwanda. Wakristo wengi hapa nao bateme yabo ilikuwa Mwanda Katana. Na kwa ile tunashukuru sana kuona ulienda visiter vitofu ya Kabare. Mama, tunasema wakati ilishapita.
Na ye tunaomba mama ni audience pour que tukupatie cahier de charge ya hapa kwetu. Tunajua gisi utatupatia ile audience, mais tulikuwa tunapenda tuseme juu ya mapoint fulani fulani zitakuwa mwa ile cahier de charge bila kuzidévelopper mama. Ya kwanza mama, tutakia kuona kwa Bukavu mpaka Goma. Ya pili mama, force ya baba yetu Joseph Kabila tutakia kuona juu ya problème ya ba enseignant NI na NP. Ya tatu mama, yenye tatuma tunakia kuona itakuwa problème ya prime de risque ya ba infirmier na ba médecin. Na ingine ya mwisho mama, yenye tatuma tunafika kwenye huko ni juu ya encadrement ya jeunesse. Na ya mwisho, ukiona gisi tulishakuwa hapa ilishakuwa sawa vile, mais kwa kuzika watu walikufa ni problème mama. Tutakia kuona na juu ya cimetière huku kwetu, juu tunaanza mtu anakufa ifofuate voisin umuulize eske hawezi nipatia 2 mètres kwenye ndazi, utupatie audience tukuletee ile cahier de charge. Mais hapa natapatia prosec parole.
Mama, tunashukuru sana watoto wako wa territoire ya Kabare représenté hapa na hii groupement inakushukuru tena kwako. Njoo mara kwanza unaikala kati yako, ila wangependa mimi mchana mzima ushinde na jana tulisema mcommunication yetu kama hii province ya Sud-Kivu njo kwenye baba yetu tate yetu Laurent Desire Kabila alianza combat politique kubwa sana. Hii jimbo yetu ya Sud-Kivu njo kwenye baba yetu leo Joseph Kabila Kabange alizaliwa. Hii ni jimbo yako, ni jimbo yako, ni jimbo yako. Aba ni baba mkwe, ni bashemeki, ni baroko, ni jimbo yako mama. Mimi sawa kiongozi wa PPRD katika jimbo ya Sud-Kivu, furaha niko nayo sijui namna gani, siko nasinzia. Kesho tuko pamoja, delegation tuko deja Mwenga, iko Kamituga. Tunasema tena aksanti sana. Tunalomba mwambie baba kama province ya kwanza yenye namuinvite ni Sud-Kivu, akuye kujimbo yake, atembee katika territoire zote. Bale bajalu batafanya nini? Bajalu batakuwa nini? Amen. Asante sana. Ila pembeni ya mama naona ngambo ya kume pale anaikala na mwami wetu njo baba yetu. Desturi yetu ni mwenye kupenda chama yetu na anaisindikiza na anapenda baba sana maisha yake yote yote kabisa. Ndio maana watoto wako wa PPRD hapa kwa territoire ya Kabare wanasema yetu ya huku na huku ndio tapata upate maziwa mingi ya kupatia watoto wa ukosefu. Ndio maana mama, kurusa yako kubali hii ng'ombe ya PPRD Kabare. Mama, tunaileta hii ng'ombe ya PPRD Kabare ingie katika pâturage yetu. Maître anayua iko anaandika. Alors mama, kwa kumaliza tuongeze tena neno lingine. Tunajua programu ni kubwa. Tunasema tena njoo mara kwanza tunampokea mama yetu bibi ya liwali hapa. Unajua liwali wetu Teyongwa Biche ni mtu tunatumika naye kazi sana. Ni
Wenyewe mnatupokea pamoja na delegation yangu yote.
Ninasikia modérateur alituambia kama mama amechoka. Eske mama anachokaga watoto yake? Nashukuru tu Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa ajili bado iko anatupatia pumzi ya uzima, kwa sababu juu ya kukuwa na santé mzuri na ile pumzi ndio maana imewezekana leo tuonane tena macho kwa macho. Ni surprise kubwa kwangu. Waliniambia kwamba Kavumu wanakungoya upite uwasalimie. Kumbe mlishanitega na kama tayarisho kazuri sana hivi. Nawashukuru. Mungu awabariki. Na Mungu aweze kutuaccorder souhaits za mioyo yetu sisi wote. Sasa nimesikia quelques malalamiko yenyewe wameniambia ya cahier de charge, lakini mama haiko leta. Muniuwe razi. Kitu wenyewe mimi naweza kufanya ni kufikisha malalamiko kubwa kubwa ya nchi. Naweza kupeleka message kubwa kubwa ya nchi, na mimi najua ya kwamba kupitia hii micro hivi tumeongea hapa, bakubwa ya nchi wameshasikia juu masikio yao na kuaga ya mrefu sana. Mais lakini mjue ya kwamba mimi na ONG yangu Initiative Plus enyewe iko inatumika kazi humanitaire, puisque la plus belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Ndio kwa maana Initiative Plus iko inasoutenir ma problème fulani fulani twa kidogo kidogo tu kwa, lakini wanakuambia seme aliye wako ni wako, kibaya njo kyako, kizuri njo kya wengine. Basi tuko tunajikaza na tutakuwa tunajikaza, kama ikiwezekana tutende tendo fulani kwa ajili ya intérêt communautaire, tutaifanya na tutatumika pamoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Hapa kwa sasa mumeniambia shida ya barabara, ile ni message tu enyewe mimi najua imeshasikilika. Mais nitawakumbusha ya kwamba président honoraire de la République démocratique du Congo, sénateur à vie, mpenzi wangu mimi, ali jambo yenu wa ndugu, eh? Hatuwezi kupita umbalimbali bila kukuwa na kumbusha ya kwamba ni kuma sacrifice consenti, ni kwa kujitolea maisha yake yote, ni kwa kupenda nchi yake, ni kwa kukua ule patriote nationaliste mwenyewe alikuwa na iko na détermination dans la discipline totale ya kusema ya kwamba sisi wenyewe ndio tutajenga nchi yetu. Tulipenda alternance, ametupatia nayo ya pete vile wanasemaka Mulingala.
Aliacha madaraka yake bila silaha.
Sasa tuombe Mungu Kwa ajili hii haki kubwa yenye tuko nayo iweze kuendelea mbele, na kwa nyinyi parti muendelee kupiganisha, kwa sababu siasa ni magomvi. Ule mwenyewe ataweza kupigana mangumi ya nguvu zaidi ataweza, na labda ataweza kutumika kushinda wenyewe. Juzi jana walitupromettre monts et merveilles, metungali tunazingoya. Haiko vile? Basi wandugu wapenzi, mtaniua razi. Kwa kweli nilisema niwasalimie, na mimi nafurahi gisi mumenisalimia kwa furaha, na siwezi kusahau kuwafikishia salamu yake baba yetu Joseph Kabila Kabange. Mupokee jambo yake hii inafika
Joseph Kabila Kabange viva!
kesho.
Joseph Kabila Kabange viva! Anapata madaraka yake bila silaha, bila kumwanga damu ya raia. Iba Kabila ni baba, Kabila ni mwema, Kabila mulinzi wa watoto wa Kongo. Aliacha madaraka yake bila silaha, bila kumwanga damu ya raia.
Asante. Asante sana. Na haiko siri, motivation yenyewe ilioccasionne déplacement yangu tena une fois mu Sud-Kivu iko ni msiba yenyewe ilitupata kule ngambo ya wandugu zetu wenyewe wanapatikana Kamituga. Ndio maana baba alinipa tena ruhusa ya kusema naweza kuwafikia niende niwatolee pole zetu sisi wote pamoja,
Ndio mama, mama solution. Mama solution.
kwa sababu hata kama hatuna vya kuwapatia, me ile marke ya upendo, ile macho ya bure kuonana kwetu sisi ni ya lazima sana. Nimetoka kusema kibaya njoo kyako, kizuri njoo kya bengine. Basi sie tuliona ya kwamba tuende tukawapoleshe wa ndugu zetu kule. Kesho niko na safari ya mrefu kufanya, msinisahau pamoja na delegation yote yenye tatusindikiza kututia ndani ya maombi tangu depart mpaka arrive hadi siku tutarudi nyumbani huko. Na profite kuambia wandugu wa PPRD, mugonge moyo, courage nyingi, mutumikie inchi. Hatuna heritage ingine ya kuachia progeniture yetu. Patrie mère yetu, inchi ya baancêtre yetu ni République Démocratique du Congo. Ibadilike jina isibadilike, metuendelee kuunganisha nguvu pamoja pour que inchi yetu ikuwe unie, ibakie unie jusqu'à la fin des temps. Na nadhani nitawaassurer ya kwamba audience nitawapatia saa nitarudia Bukavu avant nirudie Kinshasa, tutaonana. Wandugu wapenzi, asante sana. Basi Mungu awabariki na nakamata njia, mubakie na Yesu. Mungu atusaidie, tuonane tena siku ingine. Asante.
Attention, attention, attention. Attention. Ah, papa.
Ok.
Okota ba image trop.
Tunafurahi sana, tunaona donation, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Tuifanye mama.